Ni furaha isiyo kifani kufikia siku hii njema. Muda mwingine ni majonzi kuachana na wenzetu.
Ndugu mgeni rasmi, karibu.
Hongereni sana kwa yote hayo. Hongera nyingi sana kwa kazi hii njema, na Mungu aendelee kuwabariki ili kazi yake izidi kukua, nanyi wanaTUCASA mkazidi kupata ushindi wa juu katika masomo yenu. Kwa hiyo hiyo ni siri ya Mungu kwamba ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakushindia na atakupigania. Hivyo nimeamua kuongea nanyi kuhusu wakati au muda. Wazungu husema time is money, wakati ni fedha. Na ndio maana Waswahili walisema wakati ni ukuta. Kwa wakati ni ukuta. Yaani ukishafika wakati wa jambo moja, kama hukulifanya, baada ya pale huwezi tena. Ni lazima utumie wakati vizuri. Usipotumia wakati vizuri, unaweza usifanikiwe. Definitely utafanikiwa. Ukiutumia wakati vizuri utapata mafanikio. Huyu Steve Jobs nadhani mnamfahamu nyinyi mlio wasomi. Watu wa ICT hamwezi kushindwa kumfahamu. Mtu aliyevumbua mambo ya Apple Computers. Aliwahi kusema kwamba your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Kwa hiyo hawa watu ambao tunaona wana mafanikio waliweza kuthamini muda. Na katika kuthamini muda, kwa sababu najua muda una time limit, usiupoteze wala usijaribu kuiga maisha ya mtu mwingine kutumia muda wako. Maanake ni kwamba wewe unatakiwa ujue muda wako na ujipangie muda wako. Kwa hiyo kipindi cha miaka 26 mpaka 60 ambacho ni cha miaka 35, hicho kipindi ndio kipindi ambacho ni kigumu. Lakini sio kigumu sana kama kile cha uzeeni. Lakini ni kigumu kwa misingi kwamba ni kipindi ambacho tunatakiwa kufanya kazi. Wakati wa tegemezi umekwisha, wakati wa mchezo umekwisha, wakati wa kusoma umekwisha, umeshaandaliwa kuingia duniani. Unapoingia duniani unaingia kupambana. Na nguvu zetu nyingi tunatakiwa tuzitumie katika kipindi hicho. Kwa sababu tukikitumia vizuri hiki kipindi, matunda yake yatatusaidia tunapofika miaka ya 60 kwenda 80. Utagundua kwamba unapofika 60 kwenda 80, nguvu zako zimekwisha. Kama ulikuwa umeajiriwa unaenda kustaafu, na kama ulikuwa umejiajiri hata nguvu zako pia zimepungua, huwezi kwenda tena kufanya kazi. Ni kipindi cha kupumzika na kukaa nyumbani, na kama hukujiandaa ni kipindi ambacho utaweza kupata hata usongo wa mawazo. Unaandikiwa barua na mwajiri siku fulani, unakumbushwa kwamba unastaafu. Sasa hivi tunatengeneza mafao yako, ikifika tarehe fulani chukua mafao yako, unaondoka unakwenda nyumbani. Sasa kama hukujiandaa kipindi hicho, ndio unakuta sasa watu wanaanza kuhaha. Ndio kipindi ambacho mtu sasa anaanza kusema ngoja nitafute hela nijenge nyumba, kwa sababu alikuwa hajajenga nyumba. Inakuwa shida. Anapopata zile fedha anaenda kuziweka kwenye nyumba, anakuwa hana hela ya kula sasa. Maana yote imesha kwenda kujenga nyumba, labda nyumba hata ikuisha vizuri, hana shughuli nyingine yote ya kuweza kupata kipato. Kwa hilo linakuwa ni tatizo katika maisha. Maisha yamekuwa ya shock kubwa, kwa sababu alikuwa anatembea na gari, hajui jinsi ya kununua mafuta, anawekewa na shirika au na serikali. Alikuwa anakaa viyoyozi maofisini, nyumbani hawezi kununua luluku. Anapata ile shock ya maisha. Sasa unapata ile shock ya maisha na umri wako ndio umeshakwenda, unaanza ku regret sasa, unaanza kukumbuka maisha ya zamani na muda ambao uliopoteza, lakini huku mbele hamna msaada. Sasa ufanyeje? Maradhi yameshaingia. Unapokuwa mzee ni wakati wa maradhi, unahitaji uwe na kachange ka kwenda hospitali kila wakati kufanya check up. Sasa na hela ya check up huna.
Hata ya kulipia ile bima peke yake huna. Sasa inakuwaje pale? Sasa hayo ndio mambo ambayo ni ya msingi ya kutafakari. Yaani mtafakari hivyo kwamba kile kipindi ambacho tulikuwa tunaelewa kimekwisha, sasa kinaingia kipindi cha kujitegemea. Hiki kipindi lazima tujipange ili tuweze kukitumia vizuri. Sasa nina maneno mawili matatu ya ushauri wa jinsi ya kuweza kujipanga vizuri kutumia hiki kipindi. Kwanza, uwe na maono na dhamira pamoja na mpango mkakati wa maisha yako. Kwa mnapotoka hapa, muanze kuwa na mission na vision na strategic plan ya maisha yenu. Na kama mtapata wenza, mtazishare nyinyi wawili, alafu baadaye mtakuwa na mpango mmoja ambao mtauishi na kuutekeleza kwa pamoja. Usianze safari kabla hujajua njia. Na kama nilivyosema, ukipata mwenza mshirikishe, lakini kikubwa pia mshirikishe Mungu kwa sala ili akufanikishe. Na unapofanikiwa pia ukumbuke kumtolea zaka na sadaka. Fanya kazi kwa bidii na maarifa na kwa malengo. Fanya kazi kwa uaminifu, ishi kulingana na mapato yako, na hata kama umeajiriwa, angalia uwezekano wa kujiajiri kupitia fursa zinazojitokeza. Hata kama uko kazini, kuna vifursa fulani fulani vinajitokeza ambavyo vinaweza kukupa nafasi ya kufanya kazi pembeni na kazi ambayo umeajiriwa nayo. Sasa fursa kama zile zikijitokeza usiziache, na anza kidogo kidogo kwa kile ulichonacho na kwa kile kinachowezekana. Kwa kizungu hapa nimemquote Arthur Ashe, anasema start where you are, use what you have, do what you can. Kama huna uwezo usiwaze mambo makubwa sana. Hawa ambao ni wakubwa sana sasa hivi walianza kidogo sana, lakini muda unavyokwenda walikuwa wanazidi kukua. Wengine wanafikiria kwamba ili ufanikiwe lazima uanze juu sana. Ukiwa na bahati ya kuwa na mtaji sawa, unaweza kuanza juu. Lakini mifano mingi ya wale waliofanikiwa ni wale ambao walianza taratibu. Kwa hiyo ndo maana na mimi nawaelezeni pia kwamba unapoona fursa ya kujiajiri, anza kidogo kidogo na kile ulicho nacho na kile kinachowezekana. Na unapokuwa unaanza mradi wako, toa huduma kwa ufanisi mkubwa na sio kwa kulipua. Kama ni biashara, fanya kwa ufanisi. Kama ni kazi, fanya kwa ufanisi. Kama wewe ni engineer unatengeneza kitu chako, kile kitu chako unachokitengeneza kitengeneze kikatoe huduma bora, ili kwamba ukaweze compete kwenye soko. Wale wanaopokea huwa wanategemea kuona thamani ya fedha zao, kitu kinaitwa value for money. Sasa ukimlipulia mtu ukamuuzia bidhaa yako au ukamtolea huduma siku ya kwanza, utaona umepata, lakini huyo mtu hatarudi tena siku ya pili. Kwa hiyo tuliweke hilo kichwani. Lakini kingine ni kwamba tujue namna ya kuwekeza. Kuna uwekezaji ambao unaweza ukakugharimu na ukajikuta umepoteza fedha, lakini pia kuna uwekezaji ambao unakuletea mapato, uwekezaji wa faida. Tujifunze kuwekeza kwa faida. Usione kwamba kuna gari inauzwa bei rahisi ukasema ngoja ninunue gari. Sasa hiyo gari uinunue kwendea ofisini na kurudi nyumbani, si utahitaji tena uwe na hela ya mafuta? Si utahitaji tena uwe na hela ya kununua spare parts, kununua tairi. Utajikuta kwamba umenunua gari ndiyo, lakini hilo gari limekuwa ni liability, sio asset. Ni asset kwa jina, lakini inakutoa fedha badala ya kuingizia fedha. Kwa tujitahidi kuwekeza pale ambapo kwenye vile vitu ambavyo vinatuletea fedha au vitatuingizia fedha.
Unaweza ukanunua ardhi, baada ya muda ukaiuza, imekuongezea fedha. Unaweza ukanunua nyumba kwa bei ya chini, baadaye ukaiuza, imekuongezea fedha. Hiyo unaweza ukaita asset. Unaweza ukanunua nyumba ukakodisha ikakuongezea fedha. Hiyo ni asset. Lakini unanunua kitu ambacho wewe unaendelea kutoa fedha ili kiwepo. Hiyo ni investment ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze kuwekeza kwenye mali zinazozalisha na kuingiza faida. Kingine ni kwamba maisha sio rahisi. Tutambue kwamba kuna changamoto huko tunakokwenda. Na hasa unapoanzisha kazi ya kujiajiri. Labda inakuwa rahisi zaidi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuajiriwa, atakuwa na mshahara na guarantee kiasi fulani ya maisha. Lakini wale ambao wataenda kuanza peke yao polepole na kukua, wana changamoto nyingi zaidi. Kwa hiyo hao watu ushauri ni kwamba wasikate tamaa. Anza kidogo kidogo, mtegemee na Mungu, uwe na mpango mzuri, utakuja kufanikiwa. Changamoto ya mtaji, masoko na ubora wa bidhaa au huduma zinafanya kazi ya kujiajiri isiwe rahisi. Lakini hili isikatishe tamaa. Unapokwama wala fulani, jaribu tena na tena, huku ukiboresha mikakati yako na mwishoni utafanikiwa. Kuna huyu mwanazuoni anaitwa Joe Girard aliwahi kusema kwamba the elevator to success is out of order. You will have to use the stairs one step at a time. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ukanyage ngazi moja baada ya nyingine. Hakuna lift. Kwamba kama ilikuwepo lift basi hiyo lift iko out of order, imeharibika. Kwa hiyo usitegemee kupanda kwa lift, tegemea kupanda ngazi moja kwenda kwingine. Achana na watu wanaokatisha tamaa, marafiki wabaya, mazoea mabaya, uvivu, uzembe. Tuishi maisha yetu, lakini na heshima yetu tuweze kuilinda. Unapofanya biashara uonekane ni biashara isiyo na udanganyifu, na hapo ndio Mungu wetu anaweza akatubariki pia. Lakini pia ujapokuwa na shughuli nyingi kiasi gani, uwe na muda wa kutosha na familia yako, mke wako, watoto na wazazi. Hakikisha watoto wako wanapata malezi bora, kwani bila hilo watalelewa na dunia. Kwa hiyo tunahusika pia katika kutoa huduma kwa jamii. Tunahusika pia kuendelea kupata elimu. Elimu haina mwisho, tuendelee kusoma. Hizi changamoto tusiziogope, kwa sababu changamoto ndio zinaleta mabadiliko katika maisha. Na mabadiliko katika maisha yanapokuja tusiogope kubadilika na hayo mabadiliko. Tuwe sehemu ya kuleta mabadiliko, vinginevyo mabadiliko yatatuathiri. Tujifunze kumanage change. Wanasema usimanage change, change itakumanage wewe. Mwisho, mtangulize Mungu katika mambo yako yote, naye atakufanikisha. Na tunayaweza yote kwa yeye atutiaye nguvu.
Nimefurahi sana kuwa hapa leo. Asanteni sana. Sikutegemea kwamba nitapewa nafasi ya kuongea. Kwa hiyo hapa mimi nita freestyle. Mimi ni mjasiriamali na mdau wa maendeleo katika jamii. Ni mkurugenzi wa kituo cha redio Mwanza kinaitwa Lake FM. Kwa hiyo karibuni sana mtaa wa Liberty, lakini pia tuna taasisi inaitwa Peter's Daughter Initiative ambayo imejikita katika harakati za vijana kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya elimu, ujasiriamali na afya. Mimi ni mdau wa afya ya akili, na ndo hilo ambalo nitaliongelea kwa sababu mmeshapewa busara nyingine kutoka kwa Mzee Noni. Mnapoelekea huko kwenye maisha yenu vijana, mimi ni mjasiriamali na binti mpambanaji. Msinione nimekaa hapa naonekana kama Sister Duo Slay Queen. No. Mkinikuta huko mtaani napiga kazi, mtanishangaa. No makeup, no wig, rubber, jeans, t-shirt, twende. Fagia nitafagia, deki nitadeki, beba chuma nitabeba chuma. You understand? So mnapoelekea huko kwenye maisha yenu, na nyinyi muwe mnaweza kubadilika.
Sio mnakuwa mabosi au mnapata nafasi lakini mnataka tu kutuma vijana wenzenu. No, nyinyi ni vijana, mna nguvu, mna akili na mnamwamini Mungu pia. Fanyeni kazi kwa bidii and don't get afraid to get your hands dirty, because there is no success without hard work and resilience. Mmenielewa nikisema the word resilience? Yani resilience ni, Dad, naomba nisaidie. Ndo ananifanyaga translation. Nikikwama Kiingereza ananifanyia translation Kiswahili kila siku. Resilience ni uvumilivu. Yaani lazima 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 muwe na uvumilivu. Na mimi hata kama ni binti nimetoka shuleni na nimekuwa nikifanya kazi, mimi nimemaliza shule mwaka 2010 ndio nimegraduate. Kwa hiyo tangu graduation nikajitupa tu humo ndani nikaingia kwenye ujasiriamali. Nimeunga unga unga mpaka nimejifunza, lakini namshukuru Mungu kutokana na mwongozo wake na mama yangu, na mimi ni msikivu, nimeepuka pia kupata matatizo mengine kwenye ulimwengu wa ujasiriamali au ulimwengu wa ujana. Sawa? Lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba hauwezi kutoboa peke yako. Huwezi, utafeli na unaweza kuishia kujiua. Hiyo ndo hali halisi. Tanzania ni kutokana na takwimu za World Health Organization mwaka 2016, World Health Organization walifanya takwimu ya Afrika nzima. Tanzania ilikuwa ni nchi ya 4 kuongoza katika kujiua. Mpo hapo? Na wanaotangulia kujiua ndo sisi hapa, nyinyi hapo. Mnamaliza shule, mnaingia kwenye huo ulimwengu, alafu mnafikiri, yani mnavovikuta ni tofauti na mlivyokuwa mnawaza. Alafu mnaweka vitu ndani, weka tu ndani, weka, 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 mezea ndani. Wengine wanaanza kutumia madawa, wengine watavuta bangi, wengine watakunywa pombe, wengine watabadilika. Mwisho wa siku mtu anaona maisha hayaendi, wakati changamoto na safari unayopitia ni ya kawaida, kila mtu anapitia. Kwa hiyo kama nyumbani familia yenu mnashindwa kuongea labda na wazazi, tafuta mlezi mwingine, hata rafiki yako, ili mpambane pamoja kwenye haya maisha mkiwa mnamtanguliza Mungu, na mzingatie afya zenu za akili. Sawa? Hongereni sana, Mungu awatangulie, na please strive for excellence ili Wasabato tujulikane we are this type of people kama alivyosema Mzee Noni. Sawa? Nawapenda sana jamani, hongereni, Mungu awabariki.